Yeah, good morning Kenyans. Mimi naitwa William Jahome, President wa Bunge la Mwananchi. Wakenya, jana kuna incident ilitokea Uganda. Tuliona jana Uganda walikuwa na general election. Na wakati Uganda ilikuwa na general election, na mnajua ya kwamba Museveni amenyanyasa watu wa Uganda, amenyanyasa Wakenya. Wakenya walitoka Kenya wakaingia Uganda kwenda kupiga kura, Museveni atolewe. Mnanisikiza vizuri? Wakenya walitoka Uganda, Wakenya walitoka Kenya. Wakenya walitoka Kenya. Alafu mjue boda ya Kenya na Uganda iko wapi? Si ni Busia? Na wale ambao wanaishi Busia mnawajua ni akina nani? Waluya. Waluya na wale Wajaluo wako pale. Yaani watu walitoka Kenya kwenda Uganda waende wapige kura. Waende wapige kura, Museveni aondoke, atolewe. Waende wampigie Bobi Wine, anaitwa Kyagulanyi, kura. Museveni afanye nini? Aondoke kwa kiti. Mpaka elections za Uganda zilikuwa cancelled. Niliwaambia Wakenya sahi ile level Wakenya wamefika kuwa control ni noma. Hapa mbele utapata Wakenya ndio watakuwa wana control government ya Kenya. Kama wanaweza ingia Uganda waende wapige kura, Museveni atoke. Sasa kutoa Ruto itatupatia dakika ngapi? Kutoa Ruto, William Samoei Ruto mwenyewe, dakika ngapi? William Samoei Ruto tutamtoa rahisi sana. Sasa Wakenya, wacha niwaambie, humu nchini tumeona vile nchi inaendeshwa na tunaona vile nchi inaendeshwa. Tuliona wakati wa kitambo vile nchi ilikuwa inaendeshwa. Sisi tulizaliwa wakati wa Moi. Tukaona wakati Moi alikuwa karibu kuacha uongozi. Aya, tukasoma wakati wa Kibaki. Tukaona vile nchi ilikuwa inaendeshwa. Tuna compare na ya sahi vile nchi inaendeshwa. Sahi nchi inaendeshwa ni totally dunderhead. Dunderhead totally. Yani every sector is paralyzed sababu ya uongozi mbaya. Ukiangalia health sector paralyzed. Security sector paralyzed totally, totally, totally. Watu wanauawa kama kuku. Ukiangalia finance sector totally paralyzed. Wameweka jamaa anaitwa John Mbadi, ati kini John Mbadi ndio experts kutoka ODM. My friend, ODM hawana experts. ODM wangekuwa na experts tungechukua uongozi kitambo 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 sana. Wangekuwa na experts tungechukua uongozi kitambo kitambo sana. ODM hawako na expert, wako na watu wa kukula. Na Wakenya kama Wakenya wanaweza toka hapa nchini, humu nchini, waende wapige kura Uganda. Sasa kutoa Ruto 2027 itatuchukua muda gani? Kutoa Ruto 2027 ni kitu rahisi sana, lakini najua Ruto atakuwa anamwaga pesa. Sasa Wakenya pia wajipange. Wakati Ruto atakuwa anamwaga pesa, we wacha mwage pesa, we chukula pesa. Lakini unajua ya kwamba kura utapiga side gani. Alafu namwambia akina Rigathi Gachagua, Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Peter Salasya, George Natembeya, Jimmy Wanjigi, wale ambao watakuwa kwa side za opposition, Wale ambao wataketi chini. Hii team tukue pamoja, Tukue pamoja wakati tutakuwa tunachagua flag bearer. Ulisikiza Matiang'i hata yeye alisema time ya siasa bado.
Wakati watu watakuwa wanakaa chini, watachagua mwenye anafaa aende atoe William Samoei Ruto. Watu watakaa chini waongee, ndio watoe flag bearer, alafu sisi wa Kenya tuseme huu ndio flag bearer wetu. Kama huu ndio flag bearer wetu, ye pia lazima ajibu swali 1 2 3, kwa sababu sahii siwezi danganya mtu. Wakenya wamekuwa wajanja, Wakenya wamekuwa wajanja to the extent wezi wa control hivi hivi. Sasa tunataka yule president atakuwa humble to Kenyans. Hatutaki arrogant kama William Samoei Ruto. William Samoei Ruto sahii yeye anaweza ongea tu na wale viongozi wakubwa, lakini wakati alikuwa anatafuta uongozi alikuwa anaongea mpaka na mtu wa bodaboda, alikuwa anabebwa na mpaka bodaboda, alikuwa anaingia mpaka kwa hoteli ya kununua chai 10 bob. Ruto alikuwa anaongea, alikuwa anaenda mpaka kwa kibanda ya mama mboga, ananunua mboga, ananunua tomato, anapatia watu. Lakini sahii is not what we are seeing, is not what we are witnessing. So Wakenya tufanye bidii huyu jamaa atoke. Sasa tusiondoke kwa social media. Wakenya tusiondoke kwa social media. Social media ndio nguvu yetu sisi. Na mwenye anataka kutoa social media akili yake mbovu, mwenye anataka kutoa social media ni mwenda wazimu. Sasa Wakenya si tupeleke hiki kitu teke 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 mpaka huyu jamaa anaitwa William Samoei Ruto aondoke. Na 2027 mimi niko na hakika huyu jamaa tunamtoa. Tunamtoa. Sawa Wakenya, thank you very much for watching my clips. Sasa subscribe, comment, then you like my clips. You can share to your friend, you can share to other social media. Thank you very much. Asanteni sana.